Msanii Diamond Platnumz amempiga dongo zito Harmonize, kitu ambacho kimesababisha gumzo zito kwenye mitandao ya kijamii. Tena amempiga dongo hilo kisomi kabisa. Sasa hii imekuja kwa sababu mwaka jana, mwaka 2023, kulikuwa kuna ubishani mkubwa kinoma noma. Harmonize akisema kwamba ngoma yake ya Single Again ndiyo ngoma bora iliyopendwa zaidi na kupata numbers nyingi kinoma noma, yani stream zake, viewers wake ni wengi kuliko ngoma yoyote ile ambayo imetoka ndani ya mwaka 2023. Huku upande wa Diamond Platnumz na yeye akisema kwamba ngoma ambazo amefanya yeye na zile ambazo ameshirikishwa, yani alizoweka mchango wake mkubwa kwenye hizo ngoma, ndizo zilizofanya vizuri kuliko ngoma yoyote ile ndani ya mwaka 2023. Kwa hiyo mvutano ukawa pande mbili kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ni nani ambaye alipata namba nyingi kuliko mwingine. Sasa hatimaye Diamond Platnumz amekuja kumaliza mzizi wa fitina, yani amekuja kuweka mambo yote sawia. Amemjibu Harmonize kwa kumwambia kwamba wimbo wa Jux aliyomshirikisha Diamond Platnumz unaoitwa Enjoy ndio uliofanya vizuri zaidi ndani ya mwaka 2023, na Diamond Platnumz akatupa dongo kabisa kwa kusema kwamba kama kuna wimbo mwingine uliofanya vizuri kuliko huo basi uletwe ili aweze kuona, na kama itakuwa ni kweli basi anaacha mziki kabisa na kwenda zake Kigoma kulima mawese, kauli ambayo imesababisha mvutano kwenye mitandao ya kijamii. Na aliyesababisha yote haya alikuwa ni Jux, yani Jux ndo aliyeanzisha chokochoko mpaka Diamond Platnumz akatoa kauli hiyo. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia A to Z, imekuwaje mpaka Diamond Platnumz amecharuka na kutoa kauli kama hiyo. Sawa, kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Aliyeanzisha ili sakata lote alikuwa ni msanii Jux, na hiyo imekuja mara baada ya msanii huyo kuposti wimbo wake wa Enjoy kwenye Instagram yake, ikionyesha jinsi wimbo huo ulivyopata views wengi sana. Ilikuwa na views zaidi ya milioni 58. Ni views wengi kinoma noma, tena ndani ya miezi mitano tu peke yake. Mara baada ya Jux kuposti hiyo video ikionyesha numbers nyingi namna hiyo, chini aliandika ujumbe uliosomeka kwamba Enjoy, it is a 2023 smash number one song, no doubt. Big shout out to my brother Diamond Platnumz for our achievement. Enjoy is a undisputed number one song 2023 in East and Central Africa. Alafu akaweka emoji kama kimtu kimeweka msuli hivi namna hii. Akaendelea kwa kuandika kwamba Enjoy ni wimbo wenye miezi mitano tu, lakini stream zake na matokeo yake ni makubwa zaidi kuliko wimbo wowote ule uliotoka ndani ya mwaka 2023 ndani ya East Africa na Central Africa. Wimbo unaoongoza kupendwa na kila rika, yaani wazee, vijana hadi watoto. Umaarufu wa wimbo huu unadhihirika katika matukio na mazingira mbalimbali tuliyoshuhudia ya watu binafsi hadi serikalini. Naweza sema umaarufu wake huufanya huu wimbo unaleta unity kwenye mataifa yetu ya East and Central Africa, maana ukiona video clip ya nchi yoyote hapo unaweza kudhania ni clip ya Tanzania. It is an endless love kuona mataifa mbalimbali yakikumbatia furaha inayotolewa na wimbo huu katika maisha yao. Kwa ufupi, haipingiki, Enjoy ni wimbo bora wa mwaka 2023. Me and my brother Diamond Platnumz and S2Kizzy tunawashukuru wote waliofanya huu wimbo kuwa wa kipekee kwa njia yoyote ile. Tunawapenda sana. Don't forget to listen Utadedi, it is out worldwide. Utadedi Challenge, Diamond Platnumz and Jux, Enjoy Streams RTD. Sasa hapa Jux akaamua kuweka takwimu kwenye platform mbalimbali za kuwekea muziki jinsi wimbo wa Enjoy ulivyopata numbers nyingi kinoma noma. Akaanza na Spotify. Kwenye Spotify wimbo wa Enjoy una views zaidi ya milioni 5,200,000. Kule Apple Music wimbo wa Enjoy una views zaidi ya milioni 1,300,000. Deezer una views zaidi ya 12,000. Amazon Music una views zaidi ya 7,000. SoundCloud una views zaidi ya 4,000. Pandora una views zaidi ya 1,000. Audiomack una views zaidi ya milioni 7,600,000. Boomplay una views zaidi ya milioni 12,200,000 na kule YouTube una views zaidi ya milioni 73. Kwa hiyo total views, yani ukija kujumlisha namba zote hizo unapata zaidi ya views milioni 99,454,992, kitu ambacho ni kikubwa kinoma noma. Na kule TikTok una zaidi ya views bilioni 4, yani kwa watu ambao wamefanya challenge na watu ambao wameangalia ngoma hiyo ni zaidi ya bilioni 4. Kwa utaona kabisa kwamba mafanikio yamekuwa ni makubwa kinoma noma kwenye huo wimbo wa Enjoy. Sasa mara Baada ya Jux kuandika ujumbe kama huo na kuweka hizo takwimu hadharani, ndipo Diamond Platnumz akaja chini ya comment na kuandika ujumbe uliosomeka kwamba wakiweka ngoma yoyote ya mwaka jana yenye rekodi hizo ndani ya miezi michache hiyo, mie naacha muziki naenda Kigoma kulima mawese, huku nikisikiliza nyimbo yangu ya mwisho ya Mapozi. Huo ndo ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuandika, na hapa akimaanisha kwamba ndani ya mwaka 2023 Enjoy ndo ngoma bora kuliko ngoma yoyote ile ambayo iliwahi kutolewa, na kama kuna msanii anabisha basi alete ngoma yake ambayo imeipita Enjoy ndani ya mwaka 2023, na akileta hiyo ngoma na ikathibitika kwamba ni kweli, basi yeye anaacha muziki anaenda kwao Kigoma kwenda kulima mawese, huku akisikiliza wimbo wake aliotoa mara ya mwisho ambao ni Mapozi, wimbo ambao unatamba kwa sasa. Sasa kauli hii ambayo ameitoa Diamond Platnumz, watu wengi sana wamekuja hapa chini pia wamereply, yani wamejibu kile ambacho amekisema. Wengine wameandika ila Simba alafu akacheka sana, wengine wakaja kuandika we zombie, wengine wakaweka chibu vimotomoto, yani wengi walimpongeza na kukiri kwamba kweli wimbo Enjoy umefanya vizuri kinoma noma. Na ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ameweka nguvu yake kubwa sana kwenye wimbo wa Enjoy. Kama angeshirikishwa mtu mwingine mule ndani, hakika wimbo wa Enjoy usingefanya vizuri kama alivyoshirikishwa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu kabisa kwamba kwenye upande wa YouTube na kwenye platform zingine za kuwekea muziki, Diamond Platnumz ana misuli mikubwa kinoma noma, yani ana fan base kubwa huko. Hakika ngoma yake basi wafuatiliaji wanakuwa ni wengi kinoma noma. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kama dongo kwenda kwa Harmonize, ambaye yeye alisema kwamba wimbo wake wa Single Again ndio uliopata mafanikio makubwa kuliko wimbo wowote ule ndani ya mwaka 2023. Kwa hiyo atakuwa amejibiwa vizuri kabisa, na kama anabisha basi alete hiyo ngoma yake alafu tuishindanishe za ngoma ya Enjoy ili tuweze kuona kama ni kweli ataweza kuibuka kidedea au la. Lakini case closed, wameamua kumaliza namna hiyo. Na kwa kuongezea tu, wimbo wa Enjoy hapa Afrika umekamata namba 7, yani kwenye ngoma 10 bora Afrika ambazo zimefanya vizuri zaidi, wimbo wa Enjoy umekamata namba 7, na wimbo wa Diamond Platnumz Yatapita umekamata namba 9, lakini Single Again haipo kabisa kwenye orodha ya nyimbo 10 bora ambazo zimefanya vizuri ndani ya Afrika. Yani hapa tunazungumzia bato ya wasanii kama wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Asake, wakina Diamond Platnumz, wakina Musa Keys, wakina Taylor na wengineo ambao wanafanya vizuri Afrika kwa sasa, wakina Rema na wengineo. Wimbo wa Diamond Platnumz wa Yatapita na wimbo wa Diamond Platnumz na Jux Enjoy ndio nyimbo mbili kutoka Afrika Mashariki ambazo zimeingia kwenye hiyo orodha ya nyimbo 10 bora ambazo zimefanya vizuri kinoma noma. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako sana na historia ambayo nimekuletea kwa kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma ya Enjoy, lakini ni kama dongo la kisomi kabisa kwenda kwa Harmonize ambaye alikuwa akijitamba kwamba wimbo wake wa Single Again ndio umefanya vizuri zaidi ndani ya mwaka 2023. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.